Leo ni Mei 5, 2024 na kwa kalenda ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG, siku hii huwa ni maalum kwa ajili ya sikukuu ya idara ya ushirika wa wanaume, yani CMF. Na kwa kutambua hilo, kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Sahara lililopo chini ya Askofu Dr. Geoffrey Masawe lililopo Mabibo jijini Dar es Salaam, umoja wa wanaume wa kanisa hilo wameadhimisha sikukuu hiyo kwa kufanya mambo kadha wa kadha. SETV imekuwa miongoni mwa mahudhura wa sikukuu hiyo na kupata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa idara ya umoja wa wanaume wa kanisa hilo, Mzee Bonon Mloe. Amekuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na sikukuu hiyo. Ameeleza malengo na mikakati, lakini mafanikio pia ya umoja wa wanaume, huku akiwakumbusha kuendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii, kwa umoja na kwa mshikamano.
Sikukuu au maadhimisho ya CMF hapa kanisani leo yamefana sana kwa sababu mahudhurio ya wanaume yamekuwa makubwa. Tumeweza kufanya matukio ambayo yamekuwa ya utukufu kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Kwa mfano, tumeonyesha namna ibada za zamani zilivyokuwa na upako na nguvu za Mungu, vile ambavyo ibada tu inaanza watu wameshajaa nguvu za Mungu, na hatimaye watu walikuwa wametenga muda, wanampenda Mungu, wametenga muda kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Wanaingia ibada mbili au tatu, na hata baada ya ibada ya kwanza walikuwa wanaweza kwenda kwa habari ya kushuhudia. Hata baada ya kushuhudia wanarudi tena kwa ajili ya ibada nyingine. Kwa hiyo tunaona jinsi moyo ule, tunatamani moyo huo uwe leo kwa kanisa na hususan wana CMF. Na tumekuwa na maono ya mwaka 2024 2025. Tumeweka maono kuwa na mikutano ya injili mikubwa mikubwa ambayo itakuwa na matokeo kwa maana ya mavuno, kumvunia Bwana mavuno. Na pia tutakuwa na mikakati ya kuwa na siku maalum kwa ajili ya kutoa elimu au semina kwa ajili ya wanaume ili waweze kujitambua mwanaume ni nani na utumishi mbele za Mungu, ya kwamba kama ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu ya CMF kitaifa inavyosema, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu, kutoka katika kitabu cha ile wa Korinto wa kwanza sura 11 na mstari wa 7b. Kwa hivi tuko tayari kumtumikia Mungu, tuko tayari kusimama kama wanaume ambao tuko kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunatambua hilo na tutafanya kila linalowezekana, kwa maana kwamba maombi ndiyo njia pekee ya kuhakikisha wanaume hawa wanakuja kumtumikia Mungu. Lakini pia tumegundua jambo moja. Viongozi wa CMF tusipoomba, wanaume kama wanaume hawataomba. Kwa hiyo kumbe msingi mkubwa ni maombi. Lazima viongozi waombe, ndipo roho hiyo tutaambukiza kwa wana CMF wote au kwa wanaume wote, kwa ili wawe watu wa maombi au wampende Mungu. Kwa hivyo ninawakaribisha na ninawasihi watu wote wanaonisikiliza na viongozi wenzangu popote walipo, tuombe viongozi, tuwe wa kwanza, tukiwa mfano, hatimaye automatically watu tunaoongoza au CMF au wanaume katika makanisa yetu watamjua Mungu na watamtumikia Mungu. Na hapo ndipo uamsho utakapokuwepo. Kinyume na hapo hakuna uamsho. Ni lazima tuamke kwanza viongozi, tuambukize roho hiyo kwa tunaowaongoza ambao ni wanaume. Hatimaye wanaume wakiamka, familia zimeamka, kanisa limeamka, kila mara limeamka, hatimaye hakika Mungu atashuka kwa namna tofauti. Na akishuka Mungu, palipo na maombi, jicho la Mungu liko mahala hapo. Na kwa jinsi hiyo dhambi itadhihirika. Hakuna dhambi itakayokaa ndani ya kanisa kama Mungu akishuka, kwa kuwa jicho la Mungu litamulika dhambi na kuiondoa katikati ya watakatifu.
Pengine sasa kama CMF ni kwa namna gani imekuwa sehemu ya mchango wa ukuaji wa kanisa la TAG Sahara?
Asante. Kiukweli tumekuwa sehemu ya ukuaji. Tumekuwa tukishiriki katika matukio yote ambayo tunaelekezwa na mchungaji kiongozi ambaye ni Askofu Dr. Geoffrey Onesmo Masawe. Tumekuwa tukishiriki katika ujenzi wa kanisa, tumekuwa tukishiriki katika utumishi mbalimbali, katika kujenga makanisa na pamoja na maombi ya kanisa kwa ujumla. Kwa hivi ndio ushiriki wetu wa CMF na michango.
Pengine sasa nini wito wako sasa kwa wana CMF wote wa kanisa la TAG Sahara?
Yes. Wito wangu kwa wana CMF wa kanisa, ninaomba tujumuike kwa pamoja, tuweze kumtumikia Mungu wetu. Mungu ni mwaminifu, na waomba wana CMF wote katika kanisa hili waweze kumjua Mungu Tufanye bidii ya kuwa magotini, tufanye bidii ya kumjua Mungu ili hatimaye tuweze kumtumikia Mungu aliye hai.
Yohana Luhweza ni makamu katibu wa Umoja wa Ushirika wa Wanaume wa kanisa la TAG Sahara jijini Dar es Salaam. Yeye katika mazungumzo yake na ACTV mara baada ya kuhitimika kwa sherehe hiyo, amewakumbusha vijana ambao bado hawajajiunga na umoja wa wanaume kufanya hivyo, kwani ni mahala sahihi pa kujifunza mambo kadha wa kadha kabla na baada ya kuingia katika majukumu ya ndoa.
Kwanza mimi nitangulie kwa kusema kwamba kama kuna chama ambacho kijana angepaswa kushikamana nacho ni hiki chama cha CMF, kwa sababu CMF kama idara lengo lake kubwa ni kutoa malezi kwa wanaume vijana ili waweze kutambua nafasi zao na waweze kuja kuwa wanaume kamili. Maana huwezi kutoka kuwa baba wa familia kama hujawa na maandalizi mazuri, maandalizi ambayo utayapata sasa kutoka kwenye idara hii ya CMF. Kwa mimi nitoe wito kwa vijana wote ambao wako kwenye idara ya sawa CAs, lakini ni wanaume, hawa ni wanaume vijana, waje CMF washiriki shughuli za chama cha CMF ili kusudi waweze kupata malezi na makuzi mazuri kiimani, waweze kujengwa pia katika kujitambua nafasi zao, ili kesho na kesho kutwa wanapoelekea katika utu uzima pia waweze kutimiza wajibu wao na kukaa katika nafasi zao, kama ambavyo leo tulikuwa tukijifunza katika neno la mchana ya kwamba turudi kwenye nafasi zetu kama wanaume ili tuweze kufanya kile ambacho Mungu amekusudia tukifanye. Kwa nitoe wito kwa wanaume vijana washiriki shughuli za idara ya CMF ili waweze kulelewa na kukuzwa katika misingi mizuri ya imani ya kifamilia, kimalezi, waweze kuja kuwa wanaume bora na kama ambavyo Mungu amekusudia. Tunao maagizo ya kutoka taifa kuhusiana na mpango mkakati, na sisi kama idara mojawapo ndani ya kanisa letu huwa tunashiriki maono haya pamoja na maelekezo ambayo yanatoka ofisi ya mchungaji kiongozi. Kwa hiyo sisi kama wanaume huwa tunashikamana na maono ya mchungaji kiongozi ambaye ni askofu wetu pia wa jimbo letu la Mashariki Kati Kaskazini. Tunashiriki katika mikutano ya Injili, tunashiriki katika shughuli zote za mavuno kama ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, tunakuwa na kwenda kutembelea mahospitali, kwenda kuona wagonjwa, kuomba pamoja nao na kufanya huduma mbalimbali. Kwa katika hapo huwa tunaendelea kuvuna wale watu kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi maono yetu huwa yanashikamana na maono ya mchungaji kiongozi na maelekezo yake, na kama utakumbuka hata katika mipango ambayo tumeipanga kwa mwaka unaoanza, tumepanga kuendeleza mikutano mikubwa ya Injili na kuleta mavuno makubwa kama mpango mkakati wa kuwaleta watu kwa Yesu.